Mimi naitwa Loita Chengula, ni mkazi wa dereva bajaji kwa Njombe namba 89. Na kuhusu swala hili la mafuta limetuletea shida sana, kwa sababu hususan kuna watu wengine wanategemea, yani familia inategemea kwamba mimi baba nifanye kazi niingize kipato ili niweze kuihudumia familia. Sasa kwa changamoto hii ya mafuta, sasa kufika kazini kwenyewe ndo kama hivi mafuta yanatusumbua. Sawa. Kwa hiyo sasa siwezi kubizia kwamba manake familia inabidi ile sasa itakula wapi wakati mimi sijafanya kazi. Na kwa maana hiyo mimi natoka nyumbani saa 9 au saa 10, umeona? Nakuja hapa kupanga foleni, lakini mafuta yenyewe ndo kama hivi kwamba napanga foleni ya mafuta na mafuta unakuja kuta nakosa mpaka saizi hapa tumekaa hapa tunasubiri mafuta na hatuelewi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa naomba kwamba yani kama serikali ilikuwa ina uwezekano kwamba hata kama wangepandisha bei ya mafuta, sisi shida hamna, kwamba wapandishe bei ya mafuta, lakini huduma ya mafuta iwepo, kwa sababu sisi ili tuweze kufanya kazi na tupate kipato, umeona, tujitengenezee kipato, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa tumebaki tumekaa hapa na mafuta hamna, wanatuambia ameisha ameisha. Sasa kusubiria bei, utasema hivi kwamba kusubiria bei, mimi je, ninayefanya kazi ambayo ninaitegemea hiyo kazi ya usafirishaji ili nipate nijipatie chakula nitafanyaje? Sawa, wewe utasubiri nani? Lakini sasa mimi kwa upande wangu itakuwaje? Familia yangu itakufa njaa sasa, kwa sababu hii ni siku mbili, yani ni karibu siku tatu, kwa sababu kuanzia wiki.
Majina nikumbushe?
Naitwa George Martin.
Asante.
Hapa tulipo ni Njombe mjini. Hapa ni kituo cha mafuta ambacho kiko Njombe mjini. Lakini hali ilivyo mpaka saizi mimi gari yangu imekosa mafuta. Nimeshindwa kujaza mafuta saizi, nitakiwa niende nikahudumia wananchi huko wilayani. Nimekosa mafuta. Lakini kinachonishangaza ni kwamba vituo vingi vimekosa mafuta tarehe kama hizi vyote kwa wakati mmoja. Asubuhi nilikuja hapa kulikuwa kuna foleni kubwa sana ya magari. Wote walikuwa wanahitaji mafuta. Sisi tunaamini kwamba kuna ufichaji wa mafuta. Tunaiomba serikali iliangalie kwa mapana zaidi kwamba iweze kupitia matanki ya mafuta ya vituo vya mafuta yote yaangaliwe kama kweli mafuta yanakosekana kwa wakati huu, ili wananchi tuweze kuridhika kama kweli mafuta hayapo kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo kwamba mapendekezo ni kwamba bidhaa ya mafuta inapokosekana sokoni ikosekane kweli kwa uhalali kwamba nchi nzima kunakuwa hakuna mafuta. Sisi tunapozungumza sasa hapa hakuna mafuta. Wenzetu Makambako nasikia wana mafuta. Tumewasiliana watu wa Iringa wana mafuta. Sisi Njombe hatuna mafuta. Tanzania ni moja. Mafuta yanasafiri kwa njia moja yanafika mikoa yote. Tulitegemea Njombe tuna mafuta. Nachokiona ni kwamba EWURA wanatakiwa waje wasimamie kwamba kweli mafuta hayapo. Waangalie wakague kwenye vituo kwamba kweli mafuta hayapo ili ijulikane.
Unadhani kuna ujanja ujanja?
Mimi nahisi kuna ujanja ujanja kwa sababu haiwezekani mafuta yaishe kwa wakati mmoja kwenye vituo vyote vya mkoa wa Njombe.
Kwa majina naitwa Peter John Yaule, ni dereva bajaji namba 21 ambayo nafanya ruti zake kutoka stendi kuu mpaka soko kuu. Hali ya ukosefu wa mafuta kutoka juzi jana mpaka leo, naamini mpaka kesho inatuathiri sana kwenye upande sana sana wa kuwashawishi abiria kwenye swala zima la bei, kutokana na ile hali ya ugumu katika kupata mafuta. Alafu pia kwa sisi ambao tuna marejesho benki inatuathiri sana, kwa maana kwamba benki hawana excuse. Kwa hiyo ni lazima ufanye juu chini upate hela ya marejesho huko benki. Kwa maana sisi tuna hizi bajaji za mikataba kila siku ni karibia 15,000. Kwa hiyo ni lazima nipambane nipate 15,000 nje na bajaji. Kuna njia nyingi. Njia ya kwanza ni kuamka mapema sana alfajiri saa 10. Kwa hiyo saa 10 nipo hapa Shell toka saa 10 usiku. Niko hapa nasubiri mafuta. Kwa mafuta nimepata saa 4, na hapo saa 4 sijapata mafuta yale ambayo nataka mimi. Kwa mfano Shell hapa hii ya Olex jana. Nilifika hapa na bajaji nikataka full tank. Nikaambiwa nipate mafuta at least ya kufanyia kazi ili na wengine wapate. Mafuta ya shilingi 10,000 ambayo nilishindwa kwa sababu kuna wengine wale wanaojimu sana asubuhi. Wale pale wanatuuzia mafuta mara mbili mpaka mara tatu ya bei ya Shell. Mfano mzuri tumeona hapa hapa kuna jamaa fulani alikuwa anadumu hapa. Anauza mafuta lita moja shilingi 7,000. Ambapo Shell ni 3,200 kama 62. Kwa hiyo ni mara mbili. Kwa hiyo hapo hiyo yaani inatuathiri sana. Kwa mfano nikiona mafuta lita moja, nikisema niende stendi mpya mpaka pale soko kuu ni lita moja tu. Hapo ni shilingi 5,000. Kwa hiyo mimi inanikata hiyo.
Mafuta yanasumbua. Mkoa.
Kwa mzima mafuta hamna kama, lakini tunaenda tunarudi, tuangalie kesho kutwa kama tutafanikiwa. Sasa kidogo tunasikia sana kwa sababu gari nyingi zinapaki, wahudumu kama wasafiri, bajaji, bodaboda kama mnavyoona wamekaa hapo. Wanashindwa kufika sehemu husika, mambo mengi.